Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi hawafanikishi mambo makubwa katika jamii? Ni kwa sababu moja, watu wengi wana malengo madogo sana. Wakati nasoma kitabu cha Goals cha Brian Tracy, anasema kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa sio kwa sababu walikuwa na malengo wakafanikisha, bali ni kwa sababu walikuwa na malengo madogo sana ambayo waliyafanikisha, lakini wakaonekana kama hawajafanikiwa. Kwa kama unataka kufanikisha mambo makubwa katika jamii, unahitaji kuwa na malengo makubwa sana. Unahitaji kuwa na ukubwa wa malengo ambayo ukiwaambia wazazi wako wakuone wewe bado ni mtoto haujakuwa, ukiwaambia marafiki zako wakuone kama kichaa. Unahitaji malengo makubwa. Bi Helen, rais wa kwanza mwanamke Afrika, aliwahi kusema ukubwa wa malengo yako unatakiwa uzidi uwezo wako wa sasa wa kuyatimiza. Kama kwa sasa una uwezo wa kupata C, kama wewe ni mwanafunzi, weka lengo la kupata A. Yaani ukubwa wa malengo yako unatakiwa uzidi uwezo wako wa sasa wa kuyatimiza, ndipo utafanikiwa kwenye maisha yako. Malengo ni muhimu sana, na kuna watu naongea wakati huu hawana malengo kabisa. Kuna wengine wana matamanio wakidhani kuwa ni malengo. Ili yawe malengo ni lazima umeandika kwa peni na karatasi. Ili yawe ni malengo lazima yawe na ukomo wa muda, time frame. Lini unataka kufanikisha lengo lilonalo? Ili yawe ni malengo ni lazima yawe na mipango mikakati ya kufikia malengo yako. Chuo Kikuu cha Harvard kilifanya utafiti kwa miaka 10, kilibaini kuwa watu wenye malengo wanafanikiwa mara 10 zaidi ya wale ambao wana malengo au wajua wanachokitafuta. Kwa hiyo malengo ni muhimu sana mpendwa, kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako. Naelewa kuwa ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Na kama unataka kujenga utajiri, hakuna siku tu utajikuta tajiri, hakuna siku utajikuta umejenga, hakuna siku utajikuta umestaafu mapema, una biashara kubwa. Lazima upange kufanikiwa kama unataka kufanikiwa. Na kanuni ya mafanikio inasema kwamba lazima uwe na malengo kama unatamani kujenga utajiri kwenye maisha yako. Weka lengo la kuanzisha biashara, weka lengo la kustaafu mapema, weka lengo la kuongeza chanzo kingine cha mapato, weka lengo la kujenga nyumba, weka lengo la kuanza uwekezaji, Uwekezajikwenyehisa, uwekezaji kwenye hatifungani au uwekezaji wa pamoja kama UTT, Faida Fund au Inuka Fund. Itakusaidia sana kufanikiwa. Lakini lengo unaloliweka hakikisha linakuwa kubwa kuliko uwezo wako wa sasa wa kulitimiza. Kama kwa sasa kwenye biashara unapata milioni 2 kila mwezi, weka lengo la kuanza kupata milioni 10. Hata kama hutafikia milioni 10, unaweza ukapata milioni 5, itakuwa kubwa kuliko ile uliyokuwa unaipata mwanzo. Mimi naitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara iliyoidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kama unataka kujifunza mambo mengi kuhusiana na kujenga utajiri, soma kitabu changu hiki kinaitwa Akili ya Fedha, kinachoeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Lakini pia nina hiki kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Nimeeleza mambo mengi kuhusiana na malengo na jinsi ya kupanga malengo ya kifedha na kufanikiwa kwenye maisha yako. Asante sana bwana, hadi wakati mwingine.